Mpinzani wa Simba kwenye mashindano ya CAF kujulikana Katari Februari 20. Shirikisho la soka barani Afrika maarufu CAF limetangaza tarehe ya draw ya robo fainali ya mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho Afrika kwa timu zilizofuzu hatua hiyo msimu huu, ambapo pia imepanga tukio hilo kufanyika Doha, Katari Februari 20, ambapo baada ya kumalizika katika nafasi ya kwanza kwenye kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika, Simba inatarajiwa kukutana na timu mojawapo iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lake, ambapo inaweza kukutana na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Stellenbosch ya Afrika Kusini na Al Masry ya Misri. Simba ambapo ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa walifanikiwa kufuzu hatua robo fainali baada ya kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi A, ambapo ilikuwa imepangwa na timu kama za CS Constantine, CS Sfaxien na Bravo ya Angola, ambapo vijana wa Fadlu walikusanya jumla ya pointi 13 baada ya kushinda mechi nne, sare mechi moja na kupoteza mechi moja katika mechi sita walizocheza. Timu za kombe la shirikisho ambazo zimefuzu robo fainali ni pamoja na Simba Sport Club kutokea Tanzania, CS Constantine kutoka Algeria, Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, RS Berkane ya Morocco, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, USM Alger ya Algeria na Al Masry pamoja na Zamalek zote za Misri. Timu za klabu bingwa zilizofuzu robo fainali ni Al Hilal ya Sudani, Esperance de Tunis ya Tunisia, MC Alger ya Algeria, FAR Rabat ya Morocco, Al Ahly ya Misri, Pyramids ya Misri na Mamelodi Sundowns pamoja na Orlando Pirates zote zinatokea Afrika Kusini. Kwa hiyo draw hiyo itafanyika Februari 20 katika nchi ya Katari ambako makao makuu ni Doha, ambapo hapo ndipo ambapo atajulikana mpinzani wa kila mmoja, huku wale wote waliomaliza kwenye kundi wakiwa namba moja watakutana na timu ambayo imeshika nafasi ya pili kwenye kundi lake, huku Simba ikiwa inapigia chapuo kwa kuwa ilimaliza kama kinara namba moja kwenye kundi lake, kundi A, huku timu ya CS Constantine yenyewe ikishika nafasi.